Waje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Esma Platnumz na mpenzi wake na nyonga mkalia ini wake makonde wake. Moja ya video ambayo ameiposti Esma Platnumz kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo inaonyesha wakiwa kitandani wakiwa na makonde wake. Lakini Esma Platnumz baada ya kuposti video hiyo alikuja akaandika moja ya ujumbe safi kabisa akidai ya kwamba hahitaji ushauri wa mtu yoyote, hahitaji ushauri wa kitu chochote. Esma baada ya kuposti video hiyo alikuja akasema kwamba nyie mwenzenu ninapendwa, akaweka emoji za makopakopa. Nyie mwenzenu ninapendwa. Akaweka emoji za makopakopa. Kuishia hapo tu, akaendelea kwa kusema kwamba nastaki nishauriwe na makonde wangu mrefu kama kaka meneja Jembewani, akaweka emoji za makopakopa. Akamalizia kwa kusema kwamba wadada wa DM nasoma DM zenu mjue. Wadada wa DM ninasoma DM zenu mjue. Kisha akaposti moja ya video hii hapa. Hebu tutazame video hii hapa, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wamezungumza nini baada ya Esma Platnumz kuweza kuposti video hii kwenye ukurasa wake huu wa Instagram akiwa na kipenzi chake. Video yenyewe ni hii hapa. Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hii hapo ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Komenti ni nyingi sana kwenye ukurasa huu wa Esma Platnumz, kila mmoja akizungumza la kwake, wengine wakisema picha kama hizo hazifai, wengine wakisema kwamba hakika unapendwa. Kila mmoja ameandika maoni yake, kila mmoja amezungumza kile ambacho amejisikia kukizungumza kwenye uwanja wa komenti. Na wewe ninakusihi kama mwanafamilia wa Safi Online, hebu andika maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa komenti, utakuwa umetisha kinoma noma. Kama huyu hapa alikuwa ni Mbosso Khan Mshedede, mzee wa kupotea. Alisema kwamba jana mlitaka kuchana mikeka ya watu, akaweka emoji za kucheka. Lakini Esma Platnumz mwenyewe akaja akasema kwamba huko niliondoka mapema jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anapoonyesha makonde wake jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba raha jipe mwenyewe bwana, maisha yenyewe mafupi, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akasema kwamba mimi sikatai mme mtongozwaji wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapo hakuna mapenzi, anakuchezea tu asepe zake, hakuna mwanaume wa kukupenda na kukuoa hapo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani ndugu yangu huwezi fanya faragha peke yako hadi ushirikishe jamii? Esma, hii sio sawa. Huyo glows up noni zati ikitokea picha zenu za utupu watu wamezikwapua, utaanza kuomba msamaha kwa jamii. Please, please don't do this on public. Please, please, please don't do this on public. Mdau anasema kwamba usifanye hiki, usifanye hiki jamani kwa jamii. Maana one day yes hujui. Unaweza zikapatikana picha zenu za utupu mkazikuta kwa dada wa taifa kule. Oh, he, he. Sijui itakuweje hiyo siku. Watu wanamshauri wanamwambia asifanye hivyo jamani. Lakini huyu akamtagi Esma Platnumz akasema kwamba hayo mambo ya kujirekodi mwachie mwana, umri wako huendani na hayo, unatia aibu na hizo ni stress zinakupeleka kufanya hayo mambo. Una mitoto mikubwa, sijui unawafunza nini. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba tafuta hela babu, Acha kelele kwenye maisha ya watu. Mwaniforo hautaona jambo. Lakini huyu hapa Zuhura wifi wa Esma Platnumz akaja akasema kwamba Mtwara oye. Huyu hapa akaja akasema oye. Lakini huyu akaja akasema kwamba msiishi Mtwara sasa, mje Ruangwa huku kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa tu, tupo wengi mno jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba Mtwara kwa shamba wabishi malimbukeni sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Jembewani akaja akasema kwamba I love you, I love you babu. Lakini Esma Platnumz akaja akamjibu I love you dudu. I love you dudu. Jembewani, huyu jamaa anaitwa Jembewani kwenye ukurasa wa Instagram anatumia Jembewani, akasema I love you dudu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umepata mwanaume anayejichubua, akaweka emoji za kucheka, umepata mwanaume anayejichubua. Lakini Esma Platnumz akaja akamtaja akasema kwamba ndo mkoroge mwenyewe, mkoroge anauza pia ukitaka, ndo mkoroge mwenyewe, mkoroge anauza pia ukitaka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa huyu mwanaume ama mwanamke mwenzio mbona anajichubua? Lakini huyu hapa akasema kwamba wasoma komenti saini hapa jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba kachonga nyuso au nyuso zake ndo zilivyo jamani. Oh, kachonga nyuso au nyuso zake ndo zilivyo. Lakini huyu hapa akasema abe, lava beautiful single enjoy Esma Platnumz kani wangu. Lakini huyu hapa akasema kwamba huyu akasema kwamba tuonyeshe mwaya. Priska Kisuda rafiki yake shoga yake akasema tuonyeshe mwaya. Lakini Esma Platnumz akasema kwamba raha huko jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema da, ndo maana nimelala nikawa naona kuna sauti inaniambia Coyotes, amka, kuna betri limeanza kuvimba. Koyo, amka, kuna betri limeanza kuvimba. Maoni ni mengi kinoma noma. Watu wameandika maoni yao kwenye ukurasa huu wa Esma Platnumz baada tu ya kuposti moja ya video hiyo ambayo nimekusogezea hapo ikimwonyesha kipenzi chake Jembewani akiwa kitandani na Esma Platnumz. Andika maoni yako hapo chini, lakini kama itoshi subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha itatokea kengele. Kengele gusa mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Asante.